Ili Facebook wakubali kukulipa ni lazima akaunti yako ionekane kama hivi. Kama akaunti yako inaonekana kama hivi, yani inaonyesha friends badala ya followers, maana yake wewe unahitaji kuibadilisha akaunti yako itoke kuwa friends iwe followers, au sio? Yes. Leo nitakufundisha namna ya kuitoa akaunti yako kutoka kwenye friends kuja kuwa followers ili uapply monetization kama umekidhi vigezo, uanze kulipwa kulingana na post ambazo unaziweka kwenye mtandao wa Facebook, yani video unazoziweka zianze kukuingizia chochote kitu, au sio? Kama wewe ni mpya hapa na haujasubscribe, hakikisha una subscribe hapa, lakini pia hakikisha una like video hii. Uliza swali lako kwenye sehemu ya comment, swali lolote ambalo linahusiana na masuala mazima ya kuingiza pesa kupitia mtandao wa Facebook, kupitia mtandao wa TikTok, mitandao yote miwili. Uliza swali lako, halafu mimi nitalichukua swali lako nitalitengenezea video ili kuelezea zaidi kuhusiana na hiki ambacho utakuwa umekuuliza, au sio? Haya, twende kazi. Utakuwa unaona hapo kwenye skrini pembeni hapo kila ambacho mimi nakifanya kwenye simu yangu. Nitatolea mfano wa akaunti yangu mimi kuweza kuibadilisha kuitoa kwenye friends kuipeleka kwenye page, au sio? Yes. Okay, twende kazi. Utakuwa umeingia kwenye page yako kama hivi. Ukishaingia kwenye page yako kama hivi, hapa juu pembeni hapa utaona picha yako ndogo, yani inaonyesha profile yako hapo. Utagusa kwenye picha yako hapo. Ukishagusa kwenye picha yako itafunguka. Ikifunguka itakuonyesha kama hivi ambavyo unaona kwenye screen hapo. Inanionyesha hapa nina 2900 friends, yani nina marafiki 2900. Sasa hii ni akaunti ya kawaida. Facebook hawawezi wakanilipa kama akaunti yangu iko hivi kikawaida kawaida hivi. Kwa hiyo natakiwa niibadilishe hii account iwe page. Hawa watu 2900 hawatakiwi kuwa friends, wanatakiwa kuwa followers. Haya, tunabadilisha, au sio? Unaweza ukaikagua hapo ukaona ni page yangu hiyo, ni page yangu hiyo, lakini hapa juu hapo imeandika friends. Sasa naibadilisha kuitoa kwenye friends ili iwe followers, halafu tu apply monetization, au sio? So cha kufanya hapa utaenda kugusa vidoti vitatu hapo pembeni, nafikiri utakuwa unaviona hapo vidoti vitatu pembeni hapo, utavigusa. Ukishavigusa itafunguka kama hivi ambavyo imefunguka hapa. Unaona kuna option nyingi sana nyingi sana, lakini ukiangalia vizuri option ya kwanza unaambiwa profile status. Option ya pili unaambiwa turn on professional mode. Option ya tatu unaambiwa Meta verified. Option ya nne unaambiwa archive. Option ya tano unaambiwa view as. Option ya sita unaambiwa lock profile. Option ya saba unaambiwa activity log. Option ya nane unaambiwa manage post. Option ya tisa unaambiwa review post and tags. Halafu option ya 10 unaambiwa privacy center. Option ya 11 unaambiwa search. Option ya 12 unaambiwa create another profile. Unaelewa? Option ya 12 umeambiwa share profile. Alafu option ya 13 unaambiwa copy profile link. 14 hapo chini kabisa unaambiwa manage fan page, au sio? Sasa hizi option 14 inayotufaa sisi kwa sasa ni moja ambayo nitaizungumzia, ambayo ndio itakusaidia wewe kuweza kuichange account yako kuwa page, au sio? Option ya pili ambayo umeambiwa turn on professional mode, utagusa hapo kwenye turn on professional mode. Ukishagusa hapo itafunguka hivi ambavyo imefunguka, na hapo utapewa choice mbili. Choice ya kwanza hapo chini kabisa kwenye option ya inakuonyesha bar ya blue, halafu kuna bar nyingine ambayo imewekwa kama kivuli hivi. Hapo bar ya blue unaambiwa turn on, halafu chini yake umeambiwa learn more. Sisi tunachokifanya tunaenda hapo kwenye turn on, tunagusa turn on. Naelewa eh? Utagusa turn on na itafunguka.
Ikishafunguka utaonyeshwa zile setup ambazo umeshazifanya, au kama haujafanya setup yoyote, hii mistari ya blue hii utaona haipo, utatakiwa ujaze. Kwa hiyo utajaza kulingana na maelekezo ambavyo yatakuwa unakuwa unapewa kwenye screen yako. Mpaka hapo tayari tunakuwa tumesha turn on professional mode, maanake akaunti yetu sasa hivi tayari imeshakuwa page. Ehe, itaonyesha followers na sio friends. Haya, cha kufanya hapo, ukishamaliza tunarudi, unagusa mshale wa kurudi. Ukisharudi unaona tayari inabadilika. Wale friends wanaondoka wanakuwa followers. Maanake hapo unachoonyeshwa ni followers ambao wameifollow page yangu ya Facebook. Unanielewa eh? Yes. Na hii ni moja kati ya vigezo ambavyo Facebook wanavizingatia ili kusudi waanze kukulipa. Lazima akaunti yako iwe ni page. Si unanielewa? Lazima iwe page. So ukiangalia hapo nina followers 32,000 lakini na wafollow watu 111. Labda tuikague kidogo, tunaweza tukashuka hivi. Unaona posti ni zile zile ambazo nilikuwa naziweka, zile zile ambazo nilikuwa naziweka, hazijabadilika isipokuwa imebadilika profile, imekuwa page. Na hapa chini inakwambia see dashboard, naelewa see dashboard. So ukigusa hapo see dashboard, okay, hapo unaweza ukagusa chochote, lakini kwa vile sitaki twende huko mbali, tunarudi hapa. Nataka nikuonyeshe vile ambavyo inakuwa imebadilika. Kwa unakuwa unaona performance na kila kitu, na zile option unakuwa unaziona hapa juu, home, insight, creation, growth, alafu mwisho wa siku unaiona monetization hapo, ambayo monetization ndio tunahitaji sisi tuifanyie kazi, tuanze kuingiza pesa. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unaibadilisha akaunti yako ya kawaida kuwa professional account, yani kuwa page. Thank you for watching. Hakikisha una subscribe kama huja subscribe, lakini pia share na watu wengine pia nao waendelee kujifunza. Lakini ulize swali lako kwenye sehemu ya comment kama sijaligusa au haujanielewa vizuri. Ulize swali lako, nitarudia kuelezea kwa vitendo, nitarudia kuelezea vizuri kabisa. Unaweza ukauliza swali linalohusiana na TikTok au ukauliza swali linalohusiana na Facebook. Mimi nitatengeneza video ambayo inaelezea zaidi kuhusiana na swali lako. You're welcome.